Kwa kile chochote ambacho unatamani kufanya, unaweza ukaanza sasa, na wakati wako ndio huu, na upo huru kufanya chochote kile ambacho unaweza ukakifanya, kuanzia katika safari ya maisha yako, kuanzia unataka kuwa nani na kwenye kile ambacho unataka kufanya kwenye mwili wako. Na ndio maana sisi siku ya leo tumeamua kuangalia hili. Jamani, kubadili muonekano ni hamasa ya urembo na utanashati au kuna kitu kipo nyuma ya pazia katika hili muonekano ambao unao kuamua mimi niwe na muonekano huu? Mimi kwa mfano nimeamua kuwa na nywele fupi, lakini nimeona nywele hazitoshi, lazima niongeze rangi rangi kwa juu.
Nimeamua kufuga rasta.
Huyu ni mimi sasa.
Huyo ni Messi sasa, Messi wetu.
David kwa mfano, yeye kashajua kichwa chake bwana kilivyo, hawezi kunyoa upara.
Hiyo kipilipili.
Ni cha kipilipili. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambayo yeye kaamua kuonekana hivyo na anataka jamii imuone hivyo.
Ndio. Ndio.
Mimi pia kwa mfano nimeamua kubaki hivi hivi.
Ndio. Ah, kwenye kucha.
Kwenye kucha sina kitu. Kwenye kucha kwa mfano sina kitu, lakini pia kwenye shepu nimekubali na shepu namba 1.
Ndio.
Ni mimi lakini huyo.
Wewe umeamua tu yani kwamba ndio.
Nimeamua jamii nione hivi hivi na umbo langu namba 1. Nimeamua jamii nione hivi hivi na kope zangu fupi. Ni mimi nimeamua, naona hivi ni sawa. Lakini na sijaweka lenzi.
Na hujaweka lenzi. Messi kodoa.
Nimeamua macho yaonekane hivi hivi.
Hakuna lenzi kweli.
Lakini kuna yule ambaye anaona hapana.
Ndio.
Mimi kwanza anaweza akaa na nywele kama yangu lakini akasema hapana, mimi nataka niongeze kidogo nyusi, nataka niongeze kidogo kope, nataka niongeze kidogo kucha. Huo ni uhuru wa kuchagua na sisi tunauheshimu sana, na ndio maana tunaliangalia hili jamani. Kubadili muonekano ni hamasa ya urembo na utanashati au kuna ambacho kipo nyuma ya pazia? Tujuze wewe hapo, ni 0763 80 97 70. Tuliangalia leo hii kinagaubaga, kama kuna kilicho nyuma ya pazia tutasema, na mimi nitaambia kwa nini niliamua kuweka mbishi kwenye nywele. Tunao wanajopo wetu hapa studio. Wanajopo nambari 1 ni si mwingine ni
Tunaye Silvia Sostenes, mwanasaikolojia, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, lakini tunaye Nuru Ramsi, huyu ni mshauri wa uboreshaji mwonekano mahususi katika kusaidia watu kuboresha mionekano yao na kuwawezesha kujizidishia kujiamini. Lakini kwa njia ya mtandao
Kumbe muonekano ni kujiamini pia eh? Unasemaje?
atatusaidia. Pia kwa njia ya mtandao tunaye Dr. Eric Muhumba, mkuu wa idara ya upasuaji hospitali ya taifa Muhimbili tawi la Mloganzila. Dr. Eric, kama unatupata? Asante, nasikia sauti bila shaka mitambo itakaza.
Na sasa hivi Mloganzila.
Naam, nawapata hapo.
Asante sana Dr.
Sasa hivi Mloganzila bwana,
Eric.
Ndio.
ukiwa kwenye mitandao ya kijamii, ukipita sehemu yoyote ile, ni lazima ukiambiwa, ukisema tunaenda Mloganzila, watu hawafikiri tena kama unaumwa.
Ndio. Asante, asante.
Wanajua unaenda kubadilisha muonekano.
Rebranding.
Ambayo sio mbaya. Yaani lazima kila mtu uchague wewe unataka kuonekanaje.
Sio mbaya. Ya kabisa.
Kama hujachagua six pack ni wewe David.
Ni wewe kabisa.
Ni wewe kama umeamua.
Na mimi nitakuja kusema ya kwangu hapa Messi, usijali, maana kikaango
Silvia, nimependa kucha zake. Umependeza. Ni muonekano wako, umechagua.
kikaango cha wote hiki. Lakini pia na pengine huyu mwenzetu mwingine mtanashati mwanaume atatuwakilisha hapa. Bila shaka akifika hapa
Maana leo kikaango kitakudodea. Utatetea wanaume leo.
atafika kutuwakilisha hapa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na wewe pia ni mwanajopo nambari 1, ni 0763 80 97 70 kwa njia ya WhatsApp. Tumeuliza hapo swali letu, tujibu. Kubadili muonekano ni hamasa ya urembo na utanashati au kuna kitu kingine nyuma ya pazia ambacho tunatakiwa sisi hapa tukakifahamu ambacho watu wanaamua? Na wewe tujuze ni aina gani ya muonekano ambao umekuwa ukitamani sana kuibadilisha? Yaani kama kuna nyama hapa kwenye mkono, yani inazidi natamani sana siku moja niende zangu tu Mloganzila, sema tu ni pesa sijapata.
Unatamani isiwepo.
Alafu kuna wale ambao wanakataa wakati ni sababu ni pesa. Na nyie leo lazima tuwazungumze.
Yaani ni kusema. Na Mercy, kabla ya nyundo pia tunapata dondoo kidogo msingi wa mada yetu.
Nyundo yetu ya kwanza inaanza wapi?
Tunajadili haya kutokana na masuala ya urembo na utanashati kuchukua sura mpya kila uchwao, ambapo hivi karibuni hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila ilieleza kwamba inataraji kuanza rasmi upasuaji rekebishi, yani bariatric and reconstructive surgery. Mtaalamu tupo hapa ataniambia, mtanisame kwa Kiingereza changu jamani, shule ilikuwa ina kengele ya chuma.
Mwalimu alienda likizo.
Wa kuongeza shape, upasuaji wa rekebishi wa kuongeza shape, yani makalio, ambapo Desemba 10 kesho, ikiwa ni awamu ya pili baada ya ule wa kupunguza unene. Na hayo yanafanyika huku ripoti ya upasuaji wa kurekebisha maumbile ya mwaka ya 2023 iliyofanywa nchini Marekani na tovuti ya Research and Market ikionyesha kuwa asilimia 42.7 ya waliofanyiwa upasuaji wa kurekebisha maumbile Walipata madhara ikiwamo kifo. Hilo linaashiria nini na linamaanisha nini? Ndio maana tunajadiliana hapa kinagaubaga.
Sisi kauli mbiu yetu ni moja tu, kipindi tunatoboa masikio. Uzuri wote hapa wanawake tu. Tulikuwa tunaambia ukitaka urembo sharti uzurike.
Lazima udhurike.
Ndio, kwa hiyo hutakiwi kuogopa.
Mtaka cha uvunguni mnatutisha.
Sharti tulihangaika kuyakanda mpaka yakanani, lakini sasa hivi tunaona tunavyopendeza na Irene, au hatupendezi jamani?
Jamani, naomba niulize swali, wanapendeza wapendezi?
Tunapendeza.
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 Wakina baba vigelegele, wakina mama miluzi, twende kazi.
Nyundo yetu ya kwanza inaanza kwa nani?
Inaanza kwa dada yetu hapa Nuru.
Okay.
Mtu anaposikia urembo, utanashati, aelewe nini?
Okay. Mtu anaposikia urembo, anapoongelea utanashati, kuna vitu vingi, ni kama package.
Ndio.
Kuna muonekano wa mtu, usafi wake, namna gani anavaa, namna gani anajibeba.
Ndio.
Kwenye mavazi hasa, inategemea na mi huwa napenda kusema mtu uweze kuangalia una mwili wa aina gani, ambao ni body type. Kwa mfano kwa sisi wanawake, tumejaliwa maumbo ya tofauti tofauti, na kila umbo unaweza ukatafutia mavazi yake, ukayavaa vizuri, ukapata muonekano mzuri, ukawa na ile utanashati. Same hata kwa mwanaume, ukavaa vizuri mavazi yako, yakakupa utanashati, ukaonekana uko smart.
Hata kama kashepu akakubali.
Yes, kwa sababu
Mbona ile midoli wanaweka yenye shepu?
okay,
Ndio tufanye tuelewe kama kashepu ndo kanakopendezesha mtu.
nakuja, ni sawa. Kila mtu na jinsi ambavyo ameumbwa. Kuna wengine wana mashape yao, kuna mwingine kama ulivyosema namba 1. Lakini mimi naamini kwamba kuna mavazi ya kila aina ambayo yana accommodate kila mtu kutokana na shape yake.
Japokuwa kuna kashepu yanapendezesha zaidi.
Hata ya shape namba 1.
Asubutu.
Kutokana na jinsi ambavyo unamwangalia jinsi gani mwenyewe amevaa, na hata mimi naweza nikasema ana shape namba 1, lakini amejivalisha vizuri mavazi yake kutokana na umbile lake, ataonekana tu vizuri.
Kwa hiyo issue ni kujijua, ndio kanuni ya mchezo.
Jijue wewe, jijue una body type ya aina gani, tafuta mavazi ambayo yanaendana na mwili wako, utapendeza.
Hapa Nuru anatufariji tu hapa.
Unajua Nuru, umesema kitu cha msingi sana. Mtu anaenda kwa fundi, nishonee kama huyu.
Yes. Yeah. Kama fulani. Hapo ndio tunapoharibu.
Wewe ni kama huyo.
Hapo ndipo tunapoharibu.
Ndio.
Hujaumbwa kama yule.
Okay.
Umeumbwa wewe kama wewe. Jikubali kwanza kwamba mimi ni mzuri hivi hivi na body type yangu namba 1. Mimi ni mzuri, nitajitafuta, nitatafuta mavazi ya aina yangu, nitaenda sambamba. Mbona tuna models ambao wako namba 1 na ni wazuri, ni warembo.
Ndio.
Hawavutii sana. Wakipita hata watu hawageuki watu kumi.
Wewe.
Wewe hapo nyumbani unasemaje? Umewahi kuhamasika kurekebisha sehemu yoyote ile ya mwili wako? Kama umewahi kuhamasika, tujuze hapa na utuandikie ujumbe. Na una mtazamo gani katika hili? Ni hamasa ya urembo au kuna jingine nyuma ya pazia? Ni 0763 80 97 70. Tunaendelea kwanza na wanajopo hapa studio, afu tutakuja kusoma hapo ujumbe wako.
Ndio.
David, nyundo ya pili.
Nyundo ya pili tunataka tusalie kwanza hapo kwenye dhana ya urembo. Urembo na utanashati ni, yani hii ni dhana ya kimtazamo au inabebwa na wakati, kwamba miaka ya 90 urembo na utanashati tafsiri yake ni hii, 2000, 2010 tafsiri yake ni hii, 11 mpaka sijui 20, 20 mpaka 30, yani ama ni vipi?
Mimi naweza nikasema vyote vyote. Kuna ile inaitwa trending. Watu wanaenda na trend wengine kwamba wa miaka ya 90 walikuwa wanavaa hivi, wa miaka ya 2000 wanavaa hivi, wa sasa hivi wanavaa hivi. Huenda na watakaokuja pia watakuja na design zao nyingine ambazo wataona zina taste ambazo zinawavutia wao kuvaa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tusiwashangae watu na urembo na staili zao za utanashati kwa wakati tulionao.
Hapana, ni trending zinaenda.
Okay.
Yes, ijapokuwa mtu anaweza aka maintain style, akabaki nayo style moja. Kitu ambacho sidhani kama kinaweza kika maintained miaka yote. Tunaenda kwenye zile tuna evolute, yani kuna evolutions. Mabadiliko yanatokea kila siku. Kuna vitu vinabadilika sasa na teknolojia, watu wanabadilika, mitazamo pia. Wengine wanawaza wametoka kijijini waenda mjini. Yote hayo yanachangia kubadilisha. Kwa huwezi kufananisha mionekano ya mwaka jana, miaka 10 iliyopita na sasa hivi.
Kwa tunakubaliana trending ya sasa hivi ni ya shape. Silvia, tueleze kitaalamu, mtu unapohusika urembo na utanashati, saikolojia yake inafanyaje kazi juu ya muonekano wa mtu mwenyewe?
Ndio.
Hadi nafikia kuna muda tunaanza tunajifanya hivi, kuna muda tunajifanya hivi. Yaani saikolojia inazungumza nini juu ya mtu na muonekano wake?
Okay. Kwa kwanza mtu mpaka achukue maamuzi ya kuweza kufanya mabadiliko kwenye muonekano wake, kuna mambo kadha wa kadha ambayo anakuwa ameyapitia. Kwanza kuna dhahania ambayo ni perception.
Yaani ile kwa mfano labda uko room unajiandaa kutoka, utaanza kwanza kuufikiria ulimwengu kwamba nikitoka watanionaje, wangapi watasema nimependeza au sijapendeza. Lakini kuna ile final say ambayo sasa ni maamuzi ya mwisho. Mtu anasema yes nimependeza, ama kama hajapendeza na hana option atasema liwalo na liwe. Lakini tunakuwa tu hatuna uhakika kwamba je, watu tunaowafikiria kwamba watasemaje, ni kweli watasema ama watanionaje, ni kweli wanaona? Muda mwingine tunajipa ulimwengu ndani ya himaya zetu. Yaani mimi ninahisi kama nikitoka ninajali sana ulimwengu kwamba watu wananiona vipi. Kwa hiyo yale maamuzi yote yanatokana na kwamba watu kufikiria, watu wasiowafikiria ama kundi chache la watu ambao watawafikiria.
Kwani tunataka watu watuoneje?
Ni binafsi sasa kwamba wewe unataka uonekane vipi.
Tunachopendelea, yani tunapendelea feedback gani?
Unachopendelea ni kitu gani? Feedback ambazo tunapendelea ni feedback ambazo ni nzuri, kwamba either usifie umependeza ama wengine wanaenda kwa dhamira ya kutokupendeza ili watu waseme hawajapendeza ili watimize lengo lao. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akatoka labda kama nimevaa koti hivi, lakini kumbe nikitoa koti nguo yangu labda imechanika na nini hivyo. So nikienda labda kwa lengo la kuwafanya watu wafikirie kuwa smart, ninaweza nikawa smart nje lakini ndani nikawa siko smart. Kwa hiyo nikitoa koti watu kila mtu atashangaa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dhamira ya mimi kuja kuonyesha kwamba kuwa smart sio kuwa smart ndani nje. Lakini mwingine anaweza akataka kwamba nataka tu niwe presentable kwenye mazingira fulani. Ndio maana unaweza ukakuta kwamba mavazi ambayo tunavaa mjini huwezi ukayavaa kijijini, na mavazi ambao wanavaa kijijini una uwezo wa kuyavaa mjini lakini utaonekana ni wakuja. Kwa hiyo tunaamua tu kwamba kuna vitu vingine hata hapa mtaani, kuna vitu ambavyo wanavaa watu wa Buza, kuna vitu ambavyo wanavaa watu wa Masaki, kuna vitu ambavyo wanavaa watu wa Tandale, na ukienda kule hawawezi kukushangaa, lakini ukiwa kwenye mazingira tofauti na yale ni lazima wakushangae. So ulimwengu wa mtu mmoja mmoja umeundwa na mawazo ya mtu binafsi, anawaza ulimwengu wa watu wengi, ambapo hatuna uhakika kama wale watu tunawafikiria wanatufikiria sawa na tunavyojifikiria. Ndio maana ukija kuangalia labda kwa watu ambao wana labda wanajichubua kwamba mimi ninapaka mkorogo ili watu wanione nikiwa mweupe. Intention yangu ni kwamba wapendezwe na mimi, wavutiwe na mimi, lakini sina uhakika kama wale watu watakuwa wanapendezwa na mimi. Kuna scenario ambao huwa ninapita njiani, unaweza ukakuta tu umevaa suruali yako nzuri, shati lako, unapita kundi la watu wanakuambia mkosa nyama, au wanakuambia dada usikonde, au wanakuambia dada usijichubue. So unakuwa unaona kama kuna kundi la watu ambao wanakuwa influenced na the way ambavyo uko, lakini kuna kundi ambalo wanakuwa hawapendelei namna ambavyo uko. Kwa hiyo mtu anaweza ukapita kukwambia yaani mimi demu mweusi hata anivutii. Kwa hiyo demu mweusi hata anivutii, wewe utatoka pale utaenda kujitengeneza ili ufanyeje, uvutie. Lakini kuna kundi la watu ambao wanasema kwamba yani mimi msichana mweusi, yani roho yangu imekufa hapo. Ukisikia kauli hiyo utatembea nayo, manake uta maintain namna ambavyo ulimwengu umesema wewe uko.
Kwa hiyo hiyo inaenda moja kwa moja pia kwenye shepu, kwenye umbo, si ndio? Inaenda moja kwa moja kwenye kila kitu yani.
Yes. Inaenda moja kwa moja kwenye kila kitu.
Kwa sababu Messi, tumeshuhudia watu wakijibadilisha rangi kwa kujichubua, pengine ama kucha, ama wakijiongezea dimpo.
Kazi ipo.
Wale akina dada ndio tu.
Sasa kama mimi mwenyewe nikipata nafasi ya dimpo naweka.
Lenzi macho, anakuwa na lens kama macho fulani ya paka, kope anaongeza akiwa na, yani I say mambo ni mengi sana.
Ndio. Yani kwa hiyo shida ni kwamba huwa tunafikiria kwamba dunia nyingine inatuchukuliaje.
Lakini ndio
Yes.
La hivi ni kwa nini watu wanapenda yani muonekano ni wa mtu mwingine, kwa nini tunapenda kucomment? Yani kwa nini tuzungumze juu ya umbo la Silvia? Yani kwa nini tuzungumze juu ya muonekano wa Pauline kama ndo hivyo ndo umbo namba 8? Kwa nini tuzungumze kama ndo nyusi zake ni nzuri? Kwa nini tunapenda kujadili hivyo?
yeah.
Maanake ndo vinavyotufanya watu tu kwa nini tunapenda kulinganisha?
Kwa nini tulinganishe
Yani saikolojia inasemaje?
wakati haya ni majaliwa ya Mola?
Kwa nini?
Tunapenda kufanya hivyo ni kwa sababu tu, yani tunaweza kulinganisha pia kwa maeneo na maeneo, kwamba unaweza ukakuta labda nchi za wengine Mtu akipita hata kama akiwa na shape gani hawezi kugeuka.
Ndio.
Yes.
Hamna wanaume hapo.
Hawezi, yani anakuwa na mambo yake, lakini utashangaa kwenye baadhi ya nchi mtu akishapita tu, yani kuna maneno ambayo yanakuwa yanaendelea. Huenda hayo maneno pia hayako, yani hayako rasmi sana. Ni kwamba tu watu walikaa kwenye grupu wakakubaliana kwenye stori za hapa na pale, bana, watu wa hivi na hivi wako hivi na hivi. Kwa hiyo akipita ni lazima umeona hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo yani mazingira kwa mazingira yanaweza yakatupa kufikiria namna fulani fulani, lakini sio kila mazingira yanaweza yakawa hivyo.
Asante. Haya, basi sawa. Ehe, tukipata nafasi hapo tutapata nafasi sasa kuzungumza daktari ambao wao ndio wameamua sasa kutusupport, kutuunga mkono ambao tunatamani kubadilisha hiyo mionekano yetu. Na sisi tunauliza jamani, kubadilisha muonekano ni hamasa ya urembo na utanashati au kuna kingine ambacho kipo nyuma ya pazia? Wanawake msiniangushe jamani. Naombeni mtume ujumbe hapa.
Na Messi, yani hapo kwenye wanawake ulivyogusia zaidi.
Ehe. Ehe.
Maliza alafu ni
Haya, wanawake wenzangu, naombeni msiniangushe, naomba mje tujitetee hapa, maana tunaonekana oh, sisi ni walimbukeni, oh, sisi sijui tunaenda vibaya na teknolojia, sisi tunafanya nini, wakati sisi wenyewe tunatamani kuwa na muonekano ambao tumeutamani. Mungu sikatupatia akili, tunatamani chochote kukifanya na katupatia uhuru. Kwa nini jamani tunasemwa sana? Wanawake msiniangushe, naombeni mtume ujumbe hapa na tutasoma ujumbe wenu ambao mmeshatuma kwa sasa hivi ni 0763809770. Umewahi kutamani kurekebisha muonekano wako? Hali ilikuwaje na unazungumziaje swala hili? Kwako wewe unalionaje? 0763809770. Hacha nianze na huyu anaitwa Shabiru Semgindo, mdau wa kipindi cha Hello Weekend kutoka Geita vijijini.
ndio
Yeye anasema habari za asubuhi wanajopo.
salama sana.
Salama.
Kwa kweli teknolojia inatupeleka vibaya sana. Kikubwa tunatakiwa kukubaliana na maumbile ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Siku hizi jamani, sio wanawake tu, hata wanaume wote wanafanana. Kila kukicha wanagombania na mikorogo ndani, eti wanabadilisha muonekano. Hivi jamani, enzi za zamani walikuwa wanaishije bila hii mikorogo? Tuache kufeki maisha. Shabiru yeye anaona kubadilisha ni kufeki maisha. Sasa kufeki maisha, Shabiru, si kikubwa tu ni maisha yanaendelea. Alafu pia kama tumefeki maisha kuna shida gani?
Wewe kama unaishi maisha feki original.
Ehe, kama unaishi maisha feki na original wote tu kila siradha ni ile ile ya chakula. Si neno. Asante sana kwa ujumbe wako hapa. Watatuambia wataalamu hapa. Sana sana wewe ambaye unashughulika sana Nuru na muonekano wa mtu kumbadilisha, kama ulivyozungumza kwamba una deal sana kumbadilisha mtu muonekano wake ili awe smart, si ndio? Ehe, utatuambia je, nikibadilisha muonekano wangu nakuwa nimefake au nakuwa nimefanya nini? Yaani mimi sasa hivi nikaamua kuwa na mimi niwe na muonekano gani? Wa kisanii sanii eh?
Yeye anasema kuboresha.
Maana sasa hivi mimi sina official, hii yangu si ni official look, si ndio?
Ndio.
Au ni nini?
Hii ni studio look.
Nuru utaniambia kwa mfano mimi naweza nikabadilika nikawa na muonekano gani? Haya. Huyo anasema urembo na utanashati jamani ni msukumo wa nje. Yaani watu au mtu wanakuambia upendeze, uwaje, sio tunaangalia watu. Mimi naitwa Alois Mwakipesile kutoka Tukuyu Mbeya. Watu wanatutesa. Asante sana Alois.
Alafu Messi, kuna muda unakutana na hawa watu, mwanangu umependeza. Unakutana wengine wanakuambia hujapendeza. Sasa unashindwa kuelewa.
Wanatutesa. Itabidi Nuru atuambie.
Na kuna nguo yako ama muonekano fulani unakuwa unaupenda. Watu hawaupendi. Ila wewe ndo una enjoy.
Anaitwa Mlacha Hassan Mlacha wa Kaloleni Moshi Tanzania. Anasema Messi na Wakarungi, kwa ukweli kubadili muonekano sio hamasa ya urembo wala sio utanashati. Kwa nini usijikubali vile ulivyo unavyofanya na uwe nani? Kwa kweli mlivyo tu mnapendeza, sio lazima mjipeleke Mloganzila. Sio kama hatujikubali, lakini kama kuna nafasi ya kufanya kile ambacho ninatamani, si naweza nikafanya, au tunafanyaje?
Na baby anatakaje yani? Yani baby naye anataka shape, utaachwa.
Alafu hebu mtuache. Yona Masimba kutoka Dodoma anasema sio urembo wala utanashati jamani, ni ulimbukeni tu, mjikubali vile Mungu amewaumba. Jamani, si ndo Mungu huyo pia ameruhusu tukawa na teknolojia lakini. Haya, kubadili muonekano kwa kutumia vipodozi vyenye madhara si vizuri kabisa kwa afya. Na anasema si hamasa ya urembo bali ni kukosa kujiamini. Anaitwa Mr. Tom Maketa kutoka Iringa, Tanzania. Yaani wanaotuma ujumbe ni wanaume tu. Wanawake mko wapi? Mbona siwaoni? Jamani njoni basi, mimi napambana hapa kuwatetea lakini naona njoni sebleni hapa Hello Weekend napambana kuwatetea.
Njoni sebleni ya Hello Weekend hapa tujadili.
Tunatamani sisi wanawake tunapenda vitu vizuri, tunapenda muonekano mzuri, tunapenda kuwa kama ua. Sasa Kama naona kuna sehemu yoyote ambayo nitairekebisha niwe kama ua, kwa nini nisifanye? Kwa nini si tunanyoshewa vidole? Hebu njooni tujadili hapa kwa pamoja, na sisi tunauliza, na una nafasi ya kututumia ujumbe wako ni 0763 809770.
Na hapo
Turejee kwa Nuru.
na kabla ya Nuru kuna moja hapo umeliibua, nataka nilete kwa Silvia ili atusaidie kwenda kwa Nuru. Messi hapa amemaliza kusema kwamba wanawake wanapenda hivi, wanapenda hivi. Na kwenye swala la muonekano, urembo na utanashati ni kipengele muhimu sana kwa wanawake. So ndo tunaona sui mara anarekebisha manyonyo, lips za midomo sui ziwe nyembamba, sui ziwe pana, sui kuweka kope, sui kufa.
Usiseme sijui ziwe, yani lipsi pana ni lipsi ambazo zinavutia. Unapaka lipstick, yani lipstick kabisa inaonekana inavutia.
Okay.
Sasa unapaka lipstick kama mdomo kapo hivi kama kangu.
Asante.
Yani usiseme isiwe, ndio uhalisia. Yani huo ni uhalisia.
Asante kwa kunisaidia.
Yani hiki ni kitabu cheupe, hiki ni kitabu cheupe, hiki ni kitabu cha machungwa.
Jamani, jamani, asante.
Huu ndio uhalisia.
Ndio.
Hichi ni kitabu cheupe, hichi ni kitabu cha machungwa.
Ndio. Asante.
Uhalisia hivyo hivyo hata kwenye mdomo.
Sikuwa nimejua mimi.
Ukiwa na mdomo mdogo lipstick haikai vizuri. Kwa hiyo kama kuna nafasi ya kuiongeza, ndio maana tunaongeza. Msiseme sijui, na ninajua na mnapenda mimi nyie midomo mizuri.
Naomba nijue
Hebu mtuache.
haya maarifa ulionipa nalipia ama ni bure?
Ni bure. Haya, twende kwa Silvia.
Asante sana. Ndio, Silvia. Kwa hiyo kipengele cha urembo, mwonekano na utanashati kwa ujumla kwa wanawake kisaikolojia, saikolojia ya mwanamke na mwanaume. Yaani kwa mwanamke hiki kipengele ni muhimu na kizito kuliko wanaume.
Kwanza kwa wanawake, yani chochote kile anachofanya sio kwa ajili ya yeye mwenyewe, yani kutoka ndani sio kwa ajili ya yeye mwenyewe. Wote ambao wanafanya vitu ambavyo ni vya nje, labda kama kufanya mazoezi ili mwili wako uonekane poa, kwenda labda kama ni kutafuta namna yoyote ile ya kuweza kuonekana. Wengine mpaka wanameza vidonge ili wabadilishe rangi, wengine wanatumia vipodozi ili wabadilishe rangi, lakini kuna njia mbalimbali ambazo wanatumia, zipo nyingi. Kuna namna ya kuweka mitindo ya nywele kama Messi alivyosema, kuna kuweka kucha kama mimi nilivyoweka. Ni influence ambazo ni za nje.
Na zimekupendeza? Huwezi kupaka rangi kucha imekaa kaa tu. Wewe unaona rangi ya Silvia pale?
Kwa hiyo yani ni kwa ajili ya watu, na kwa sababu ni kama tumeumbwa kwa ajili ya watu, yani jamii ambavyo imetutengeneza ni kama wanawake wapo kwa ajili ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mtu anakwenda kutengeneza shape, lakini mimi nikimsifia hasikii poa kama ambavyo anakuja kusifiwa na David au mtu mwingine. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba mimi bwana mpenzi wangu anaangalia sana wasichana ambao wako yani wako na umbo fulani, kwa hiyo ni lazima nifanye jambo. Ataingia kwenye mchezo, ataingia kwenye mikopo, atafanya nini, lakini ahakikishe anapata kitu ambacho anakihitaji. So
Kwanza hivi huwa tunabadilisha kwa sababu ya yule uliye naye au tunabadilisha ili kumvutia mpya?
kwa ajili ya uliye naye na wengine watakaokuja kama hujasetu. Yeah.
Asante sana. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo mimi ninaiona kwa sasa hivi, opportunity ambayo imetokea ama fursa ambayo imetokea kwamba wataalamu wamefika nyumbani, nadhani kama vyumba vya gym vitabaki na watu ambao wanatafuta six pack, lakini huku kwingine tutaishia.
Zetu Mloganzila.
Yeah.
Jamani, daktari akirejea hapa kwenye mtandao itabidi mimi anipatie tu ofa.
Ndio.
Ataniambia mimi ananipa ofa ya nini.
Ofa.
Nuru, kuna ujumbe watu wametuma hapa na wewe nyumbani 0763 809770 ndio namba ambayo unaweza ukatuma na ukatujibu hapa tunachouliza.
Ndio.
Kubadili muonekano ni hamasa ya urembo pamoja na utanashati au kuna kingine ambacho kipo nyuma ya pazia? Wewe una mtazamo gani katika hili? Umewahi kufikiria kubadilisha sehemu yoyote ya mwili wako au sasa hivi unatamani kubadilisha sehemu yoyote ile ya mwili wako? Utujuze hapa. Nuru, wengi wanasema ni maisha feki, ni kuto kujiamini, unabadilisha kile ambacho umeumbwa nacho, jikubali nacho. Wewe unafanya kazi ya na ni professional kabisa ambayo unamsaidia mtu kupata muonekano tofauti na ule aliyekuwa nao awali. Kama mtu alikuwa na muonekano wa tuseme vipi, labda ni official look, anataka kwenda kuwa msanii, unamfanya awe na muonekano wa kisanii, si ndio? Kama mtu alikuwa na muonekano sasa wa kisanii, muda wote amechana chana suruali na nini, lakini amepata kazi sasa benki, unataka unamsaidia na kuwa na muonekano huo. Tuambie, je, ni kweli kuto kujiamini?
Yeah.
Tupe hapa.
Umesema maswala ya fake. Fake ni pale ambapo kwa mfano mimi nimeumbwa hivi, kama ambavyo tuna yameingia maswala ya surgeries na mengine, ukiongezea kitu ambacho sicho natural itakuwa automatically ni fake.
Kuna shida kama ndo natafuta muonekano fulani?
Inategemeana yes.
Mimi unavyoniona hivi hivi, nataka kuwa msanii sasa. Unajua muonekano wa wasanii, ni lazima kuna baadhi ya maeneo nirekebishe.
Ndo hapo itategemeana kipi kinakupa satisfaction ya wewe kufanya hicho kitu. Una malengo na mazumuni yapi? Kama ambavyo umesema kuna mwingine anataka kubadilisha kwa ajili aweze kuwa ni labda ni star, aweze kupata muonekano, aweze kuwa raise attention ya watu wengine. Unaweza ukafanya. Lakini kama haihusiani na masuala ya kutaka attention na kufanyaje, mimi nashauri mtu ubaki vile ambavyo ulivyo. Yeah.
Okay, Nuru, labda hapa kwa sababu tunaangalia muonekano, kubadili na vitu kama hivyo.
Nuru anafanya mchezo na like za Insta huyu.
Utusaidie.
Ndio.
Kwa mtu anapokuja pengine umsaidie wewe kama mshauri mwelekezi katika hilo eneo.
Yes. Ndio.
Kwanza tufahamu ni mambo gani anajenga muonekano, na ukishamuona unamshauri kulingana na nini, kipato chake ama the way alivyo, ndo twende hivyo.
Inategemeana. Unajua unapotaka kupata muonekano fulani inategemeana.
Ndio.
Unataka uvae labda unaelekea wapi? Kazi yako ni nini? Kama hivyo labda ni msanii ama tu umeajiriwa kwenye ofisi za taasisi za kawaida, wewe ni msanii au ni yaani kwa sana sana nachokushauri, vaa kutokana na occasion yako, ile status yako. Kama wewe ni mfanyakazi, vaa kama mfanyakazi. Kuna mavazi ambayo anaweza kavaa mfanyakazi ukamdefine. Kama wewe ni mtu tu labda upo casual, kuna mavazi ambayo yatakufanya uvae uonekane upo casual. Na kuna mavazi ambayo unaweza ukavaa sehemu yasikupe hata entrance, ukaonekana uko awkward. Umeenda sehemu fulani ambapo umevaa mavazi ya disco upo kazini, hautapata muonekano mzuri. Pia hautaleta ile impression nzuri kwa watu wengine wanaokuangalia. Pia hata wewe mwenyewe utajikuta uko sehemu umekosa confidence. Watu wanakuangalia vile ambavyo sivyo, umevaa tofauti na muda, umevaa mavazi ya usiku, umevaa mchana, mavazi ya kiangazi umevaa kwenye joto, hautakuwa comfortable. Kwa hiyo cha msingi unatoka kuangalia unaenda wapi, labda unafanya shughuli gani, mavazi gani uweze kuyavaa kwa wakati gani. Kuna mavazi mengine sio always. Kwa hiyo utaweza kuangalia mavazi gani ambayo unaweza kuvaa kutokana na weather, labda kuna baridi, kuna nini, ni usiku, ni mchana, unaenda kazini ama upo tu ni siku tu ya kazi huko nyumbani, ama unaenda kanisani, unaenda wapi. Kwa hiyo mavazi na kushauri sana uvae mavazi kutokana na wapi unaenda, kutokana na nini unafanya. Usije ukavaa mavazi wewe ndiye labda ni mfanyakazi wa umma, unavaa mavazi ya kisanii, umevaa mavazi yamelauliwa.
Asante.
Actually kuna miongozo pia ambayo inaongoza kwamba huwezi kuvaa mavazi kama haya ukiwa sehemu fulani. Hivyo yes.
Asante.
Yeah.
Haya, ujumbe wako ni 0763809770, ni wa muhimu sana. Wewe ni mwanajopo nambari 1 ambaye tunaweza tukajadili na sisi pamoja hapa. Je, kubadili muonekano ni hamasa ya urembo na utanashati au kuna kingine ambacho kipo nyuma ya pazia? Wewe ni sehemu gani ya mwili ambayo umekuwa ukitamani sana kuibadilisha? Kama kuna sehemu labda ni nyama hapa mkononi imezidi, tuambie, tueleze hapa. Labda kama una chochote kile.
Na nataka kuongeza dimples.
Unataka kuongeza dimples kama mimi nikipata nafasi ya dimples naongeza.
Sema ukiongeza hizo unakuwa unacheka. Ndio hiyo ni kutabasamu tu.
Na muda wote picha zangu zote nitakuwa ni alafu
Tabasamu. Hakikisha yani ya panaonekana safi sana.
Haya, anasema jamani, kubadilisha muonekano ni kama namna nyingine unaukosoa uumbaji.
Ndio.
Anasema kama wewe una komwe lako, baki nalo tu na utapendwa.
Jamani, kwa nini komwe jamani?
Kuna watu wanapendwa vile vile ulivyo. Mimi naitwa Gift Ngimba kutoka Iringa Mufindi. Sasa Gift, komwe ni kazi kubadilisha. Hiki sinanili, sifuvu.
Na sisi
Lakini pia kwenye komwe huwa tunasuka nywele za hivi.
tushakubaliana kwamba komwe, yani mrembo lazima awe na komwe.
Rihanna style.
Tushakubaliana.
Ameshasema David Stine neno.
Hapana, mimi natania jamani. Msije mkani.
Chama chao kimeshasema binti mrembo awe na komwe.
No, nimetengua kauli.
Habari za asubuhi, naitwa Eric Kusaga kutoka Arusha. Mimi binafsi sishangai kabisa kuona mtu anabadilisha muonekano wake. Eric, umekunywa juisi leo ya za mwembe? Chukua hapo nakuja kulipia. Anasema lakini lazima waangalie wanataka kuonekanaje katika jamii husika. Binafsi nawapongeza sana Mloganzila kwa kuanzisha kitengo kama hichi. Inaonyesha ni jinsi gani teknolojia nchini kwetu imekuwa kabisa. Mambo ya kwenda Uturuki ya nini wakati fedha zinaweza zikabaki hapa Tanzania na zikajenga madaraja na mvua yote hii. Anasema mimi muonekano wangu nina mvi nyingi sana kichwani. Hizi mvi za ukoo. Si mnafahamu ndugu zetu, unaweza kupata kitu kumbe kitu cha ukoo. Hata hizi komwe nazo kuna komwe za ukoo. Na haya mashepu kuna mashepu ya ukoo. Kuna wengine kwetu hamna, wote ni namba moja. Anasema haziendani kabisa na umri nilionao. Lakini kuna muda watu wanatamani waonekane kama mimi. Hichi ndio ambacho kinamshangaza.
Wanataka bleach ya asili.
Jamani. Haya, asante sana Eric kutoka Arusha kwa ujumbe wako. Anasema wanawake jamani, acheni kujirekebisha, mnakosoa uumbaji jamani. Hayo maumbile yenu ambayo mmepewa Ni kama mnatenda dhambi tu mnapoyabadilisha. Jamani, mtahukumiwa siku ya mwisho. Mimi ni Bishop Michael. Bishop Michael, usitutishe. Usitutishe bwana. Saidi Shemahonge kutoka Mbeya anasema mimi naona kubadili muonekano sio urembo wala utanashati, bali ni ulimbukeni ambao unatokana na ushamba. Ulimbukeni mmetupa. Ushamba tena mmetupa. Lakini kwani ukiwa mlimbukeni, ukiwa na mshamba, si wote tunapumua tu. Wote tutakufa. Maisha yanakuwa ni yale yale, lakini kwani shida iko wapi? Si mradi tu mtu uwe kama ua hivi. Anasema tena asilimia kubwa ni wale wanaoishi maisha ya kawaida sana. Saidi, naomba kupinga hoja. Kim Kardashian anaishi maisha ya kawaida? Michael Jackson alikuwa anaishi maisha ya kawaida? Tuwataje wengine?
Usitaje, usije ukataja Tanzania.
Niishie hapo hapo. Wewe Saidi, wewe hakuna maisha ya kawaida, ni pesa. Mimi sina pesa ndio maana sijaenda kuongeza dimpo. Nyundo yetu inayofuata kwa Sylvia.
Ndio, kwa Silvia hapa. Kabla tujaje kwa Silvia, nitamani atusaidie kitu hapa Bi Nur.
Ndio.
Watu ambao unakutana nao katika kujadiliana, mnashauriana labda waonekane hivi na hivi na hivi.
Okay.
Dhana ya kujiamini inakuwa inatokea kwa kiwango gani katika mazungumzo? Yaani mtu yani unapogundua
Okay.
inatokea kwa kiwango gani?
Okay, kwa kiwango kikubwa. Sana sana mimi nakutana na wanawake wenzangu. Sisi wanawake tuna mabadiliko mengi. Mwingine amebadilika lifestyle, amepata mtoto, mwili wake umebadilika. Amepata labda tumbo kubwa, labda ndo kama hivyo hana makalio. Yaani mwingine anakwambia sijui sina mguu mzuri, vyote unakuta vinamkosesha confidence. Anakuwa ananywea ananywea. Lakini mimi huwa nawashauri kwamba okay, wewe umesema labda unasema hauna mguu mzuri kama ambavyo wengine wana mguu mizuri. Kuna mavazi ambayo unaweza ukavaa yakakava mwili wako vizuri, ukawa comfortable kabisa. Kuna mavazi unaweza ukavaa kwa mtu ambaye una kitambi yakakufanya kuonekana uko vizuri kabisa. Kwa hiyo sana sana huwa nawashauri kwamba achana hizo inferiority kwamba sijui inaonekana sipendezi. Mwingine hadi anatamani kuwa kama fulani, kitu ambacho hauwezi ukawa. Wewe ni wewe, yule ni yule, ni yule mwingine.
Mloganzila ndio imekuja lakini.
Okay. Imekuja lakini bado tuna option zingine bado.
Asante Mloganzila. Ndio.
Sio kila mtu ambaye ataopt kwenda Mloganzila. Ambao wataweza kwenda okay, waweze kupata kile ambacho wanataka. Lakini kwa yule ambaye anataka hawezi kwenda kwa Mloganzila wala sio option yake kwenda Mloganzila, bado mimi namshauri kwamba vile vile tu alivyo, ajitafute tu vizuri, ajue tu mwili wake ni wa aina gani, aweze kutafuta mavazi gani anaweza akavaa, anaweza akapendeza. Kuna mavazi ya kila aina na kuna body type za kila aina. Wewe jitafute tu. Kama huwezi kuvaa kiatu kirefu, kuna viatu vyako unaweza ukavaa, ukapendeza, ukawa smart, ukawa comfortable. Kama huwezi kuvaa kimini, kuna mavazi yanaweza ukavaa. Kama huwezi kuvaa sijui, yani mavazi ya aina yote yale kutokana na mwili wako ambavyo ulivyo, tafuta mavazi ya aina yako. Utaweza kuvaa vizuri, utaweza kuwa comfortable, utapata confidence.
Katika kuboresha umewahi kukutana na wanaume?
Wanaume, mimi sana sana nakutana na wanawake.
Kuwashauri? Wanawake.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nuru umesema kama huwezi kuvaa kiatu kirefu utavaa cha kawaida uwe comfortable.
Nitaka.
Wewe ili gauni lako leo usingevalia kiatu kirefu na unadhani
Kuna hata viatu vipo vya aina, kuna ambacho sio kirefu sana.
Utavalia raba umevaa gauni kama hili.
Sasa sio kila aina ya kiatu avaa na gauni fulani. Huenda ningevaa gauni lingine ningeweza kuvaa na raba.
Sasa hili ni linakufanya uwe comfortable sasa.
Lakini kwa aina hii ndio hivi, yes.
Kwa hiyo kuna namna inabidi ujifunze.
Asante.
Unaona
Asante.
Yes, kujitafuta.
kuna namna ya kujiadjust.
Yaani kwamba nitakuwa nivae hivi na hivi.
Na ndio maana inabidi tuende sasa Mloganzila kwenye kujitafuta hapo.
Yes.
Ni 0763809770 ndio namba ambayo unaweza kushiriki na sisi hapa. 0763809770. Tunasema kubadili muonekano ni hamasa ya urembo na utanashati au kuna kingine ambacho kipo nyuma ya pazia? Wewe umewahi kujaribu kubadili muonekano wako sehemu yoyote ile ambayo ilikuwa ikikusumbua? Tueleze hapa 0763809770 kwa njia ya WhatsApp, tutasoma hapa ujumbe wako na tunao wanajopo hapa ambao tutaendelea kujadili nao, na wewe ni mwanajopo wa thamani sana. Asanteni kwa nyote ambao mmetuma ujumbe, tutaendelea kusoma hapa 07638097. Leo si siku ya uhuru.
Ya kabisa.
Tuwe huru basi kufanya chochote au mnasemaje?
Hakika Silvia, utusaidie kwenye saikolojia. Labda ni changamoto ya Nuru kama alivyotueleza, inatokea mtu anataka kubadili mwonekano, kuongeza hiki, kufanya hivi, kupunguza hiki, hadi anahofia kuvaa nguo fulani kwa sababu mguu haujakaa nini. Hii ni ishu ambayo inatokana na malezi, kwamba hatuwasifii watoto wakiwa wadogo, pengine kuwakuza kujitambua na kujiamini. Kwa nini mwonekano mtu anavyo, kwa sababu umekuwa na mwonekano huo una miaka leo 40, bado unasumbuliwa na jinsi ulivyo, yani kipi ni kipi?
Mimi naweza kusema pia malezi yanaweza kuchangia kwa asilimia nyingi, kwa sababu tumekuwa tukikua tu, lakini tunakuja kutambua kwamba tunatakiwa kupokea labda mawazo kutoka kwa wengine kuhusiana na mionekano yetu pale ambapo tunaanza kuonekana na kuwa na uhuru wa kuweza kupokea maoni kutoka kwa watu.
Ndio.
Yaani kwamba labda tukiangalia mazingira mengi tuliotoka, tumetoka kwenye mazingira ambayo ni uniformity, mazingira ambayo yanafanana. Kama ni watu ambao tulikuwa ni wa kijijini, tulikuwa tunakutana kanisani tukiwa tumevaa nguo niliyovaa Jumapili iliyopita, nitaenda nayo kila Jumapili, nikitoka nitaitunza, nitaenda nayo tena na hakuna mtu atasema jambo. Lakini kwa watu ambao wana maisha ya kati, wao pia wamekuwa kwenye huo mlolongo wa kukutana watu ambao wana makundi ya kufanana, kwamba leo akija na nguo hii, kesho atavaa ile, kesho kutwa atavaa ile, itaonekana kuwa kawaida. Watu pia wenye makundi ambao ni ya juu wamekuwa wakikutana wao kama wao, kwa hiyo hawana kitu ambacho ni cha kushangaana. Lakini kuna kitu ambacho kinakuja kinatulazimisha kama vijana kukutana sehemu moja ambayo inafanana. Mimi nimetoka shule fulani, umetoka shule fulani, tumekutana chuo. Aliyekuwa anavaa kitu fulani kanisani, niliyekuwa navaa nguo moja kila Jumapili, tunakutana hapo. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anaona kwamba mbona huyu amependeza, mbona akiwa hivi anaonekana vizuri. Nikivaa nguo yangu kila siku mtu ataniambia we naye unarudia sana nguo, nitajihisi aibu. Kwa hiyo sina ule uhuru wa kusema kwamba hiki ndicho nilichokichagua, kwa sababu tayari nipo kwenye mazingira ya mkutano wa watu tofauti. Tukimaliza hapo, tutaenda kwenye ngazi ya kazi, kwamba mimi mwanzo sikuwa ninaona watu ambao ni wafanyakazi. Labda wafanyakazi wengi walikuwa ni wakulima, wengine walimu, wengine labda nini wale ukitoka mapadri kwa ngazi za kule makatekista. Kwa hiyo wana yale tu maisha ya kawaida, ila nikifika kazini ninapokea mshahara sawa na mtu ambaye ni wa ngazi ya juu. Tumepata kazi moja, mgawanyiko wangu wa mshahara ukoje? Hauniruhusu kuendana na mabadiliko ya hapa na pale kwamba kila siku nimeenda hivi. Always nitaenda kule kule, yani nitalazimika kuwa kule, lakini siko willing kuwa kule. Kwa hiyo nitashindwa kubalance. Kwenye vitu ambavyo ni vya high class vya kunibadilisha muonekano. Tumepata shughuli mimi na wewe kwamba tunahudhuria labda ni birthday ya David. Wewe utakwenda tu kwenye bank account yako utachukua pesa, makeup ya 50,000 sio shida. Mimi nitaenda kwenye simple makeup ambao ni ya shilingi 5,000. Obviously nikipita utapanda gari lako kama ni Uber kama ni nini, utafika pale makeup yako ikiwa safi kabisa. Mimi nitakwea daladala. Oh, umeshachelewa, shughuli ndo inaanza, nitashuka nitapanda bodaboda. Nikifika pale makeup yangu itakuwa iko sawa?
Ya 5,000
Shapigwa na upepo.
Haitokuwa sawa.
inachuja yote.
Kwa hiyo still bado kuna hizo scenario ambazo zinatupeleka kwenye kucompete kuwa kwenye muonekano sawa kwenye gharama tofauti.
Shapigwa na upepo.
Lakini hiyo gharama tofauti inatokana na system za maisha ambako tumetoka, lakini pia hapa kwenye ukawaida unapotuleta pamoja kwamba sisi wote ni wafanyakazi, lakini nimetoka wapi?
Asante. Mazingira yale. Asante.
Nikipata 100,000 yangu naipeleka wapi? Wewe unapeleka wapi?
Asante.
Mwisho wa mwaka una shilingi ngapi? Mimi nina shilingi ngapi?
Asante.
Kwa hiyo tukibaki hapo tunaweza tukajua ni kwa namna gani muonekano tunautaka, bajeti inatukataa.
Asante. Mloganzila, kwa hiyo tuwapunguze tu bei. Anasema habari dada Messi na wengine mliopo hapo studio.
Salama.
Anasema wanawake sisi jamani, tujikubali, tusipende kuiga mambo ambayo yanaleta madhara katika miili yetu. Kwa suala la mavazi tuwe wabunifu, tusiige ili tupendeze. Mimi naitwa Mama Jasmine nikiwa Babati Manyara. Hatimaye mwanamke mmoja amekuwa wa kwanza kucomment. Asante sana Mama Jasmine kutoka Babati Manyara. Huyu anasema
Messi, kabla hujasoma ujumbe mwingine alivyosema kujiamini. Nikikumbuka mama zetu wakiwa wanatoka kwenye vyama, walikuwa wanapendeza.
Sina vitenge vyao.
Na wanapendeza kabisa kina mama Afrika jamani, jamani.
Niacheni wewe. Najua mnavyo comment siku hizi kwenye mitandao.
Time flies. Time flies.
Nikiposti mimi na kile kitenge nadhani nitapata like ngapi?
Mnapendeza tu, wewe hujui.
Acha kutudanganya.
Wewe nyie hamjui tunachokitaka.
James Simon kutoka Dodoma anasema wanawake kupendeza bwana. Muonekano mzuri. Ikikubidi kuweka muonekano mzuri, fanya hivyo mtoto wa kike, pendeza. James, naomba nimalizie na hivi kabisa. Pendeza mtoto wa kike, wewe ni ua. Fanya chochote kile, ndio.
Pendeza mama.
James, sanamu lake lijengewe wapi? Dodoma Area D.
Au Mloganzila kwa mbele.
Mloganzila kwa mbele. Sanamu la James tuenda kujenga kabisa pale watu wa Hello Weekend.
Pendeza mama, hamna namna.
Pendeza, pendeza. Anasema kubadilisha muonekano sio ulimbukeni. Nyie wanaume sijui mnakwama wapi. Kwa mfano mimi makalio yangu yalikuwa madogo, nikayaongeza na sasa ninapendwa sana. Wanawake tujikwatue mpaka wanaume waitike bee.
Anasema mambo ya natural tuwaachie maliasili. Mimi naitwa Lydia Lucas Wasamve, Wasumve Mwanza.
Jamani, ameongeza kitu.
Natural tuachie maliasili. Jikwatue mpaka wanaume waitike be. Ndio tofauti yetu sisi na nyie.
Sasa ubaya itaibuka utani kwa hisani ya Mloganzila. Tutakuwa tunakuuliza jamani, natural kwa hisani ya Mloganzila.
Kuna shida? Kuna shida?
Asante. Mimi nimeuliza tu.
Kunywa juisi hapo ya Azam Embe, Lydia. Nitakuja kulipa hapo Mwanza. Kwa Azam Pesa tutatuma. Anasema ndugu mtangazaji Mercy na David.
Asante.
Mimi naona kubadilisha muonekano unaweza ukawa una side effect sana kwa ambaye anafanya hivyo. Japo kuna wakati unaweza usione na ukawa unafurahia kama bosi tunafurahia sasa hivi. Lakini anasema it's better watu wakabaki katika mionekano waliopewa na Mungu. Jamani, hata kama una nafasi ya kubadilisha kidogo, basi badilisha kidogo. Anasema namna gani ya kupendeza, mavazi yanaweza kutupendezesha jamani, eh? Na Mungu awabariki wote wanajopo. Mimi ni Bishop Molel. Ninachopenda sasa wachungaji wanajua kutufariji. Nyie ni kondoo, mmependeza hivyo hivyo. Kidogo, turuhusuni kidogo. Asante sana kwa ujumbe wako Bishop Molel, tumeupata. Mwalimu Sore kutoka Butiama anasema kubadili umbo kunaleta mvuto jamani. Unapotoka out, hebu fikiria mwanamke mwenye dimples awe na kahips kidogo, Mashallah. Huongeza siku jamani, muonekano humuondolea stresi ambaye ameongozana naye.
Asante.
Sore we, sore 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 kutoka Butiama, Mwalimu Sore.
Tutapewa mili mipya mbinguni.
Sanamu yako itajengwa Mloganzila.
Messi, tutapewa mili mipya mbinguni.
Mwili mpya utapewa mbinguni. Sasa hivi tutachagua. Sanamu yako inajengwa Mloganzila bwana we. Asante sana Sore kutoka Butiama. Huyu anasema mimi naitwa Saidi kutoka Mbeya. Kubadili muonekano kwa mwanamke, sisi wanaume jamani tunachangia kwa asilimia kubwa sana. Mfano mimi mke wangu ametoboa pua kwa sababu nilimwambia napenda wanawake wanaotoboa pua. Mnaona? Mnaona eh? Kuna mwanaume akiona kipini tu amechanganyikiwa. Asante sana Saidi kutoka Mbeya, msalimie huyo aliyetoboa pua. Mwambie anipe siri.
Akiona kipini tu.
Mwambie anapenda kipini cha dhahabu au cha silver, nitume hapo Mbeya. Tuendelee kabla sijasoma ujumbe mwingine.
Umenifurahisha sana. Kuna mwanaume akiona kipini tu.
Akiona kipini tu.
Nikamwaza ndugu yangu mmoja, lakini sitomtaja kwa 50,000. Sitomtaja kwa 50,000. Ukipanda dau namtaja.
Umemaanisha good luck yao?
Nimesema kwa 50,000 sitomtaja. Ila asante sana.
Muda wetu unatutupa mkono. Naomba nipitie hapa ujumbe na wakati tunahitimisha hapo na wageni.
Ndio. Utusaidie hapa Nuru. Swala la muonekano tumeona kwa wanawake ni swala, yani ni swala muhimu na pengine nambari moja katika maisha yao. Lakini umri unabadilika, anaweza kawa bibi, kafika mzee, pengine machaguo ya kupendeza yakapungua. Mnakuwa mnawaambia kwamba kuna leo, kuna kesho, kuna muda gazeti linakuwa la jioni na mambo yanakwenda hivyo hivyo.
Yes, unamshauri tu kwamba avae kutokana na umri wake pia.
Ndio.
Yes, azingatie mavazi ambayo yanaendana na rangi yake kwa kipindi hicho. Awezi akavaa bibi ni mzee anavaa nguo zina shauti, afanyaje? Kama anaweza akapangilia okay, lakini kuna mavazi ambayo atatakiwa kuvaa kutokana na umri wake. Hata design za mavazi pia itabidi azingatie sana. Yes, hawezi akavaa kama binti ambaye ndiye anachipukia sasa hivi. Yeye mwenyewe kwanza atakuwa hawezi.
Asante.
Yes.
Nimewaza Messi, miaka ijayo tunakutana na bibi aliyebadilisha shape.
Kwani nani
Ila jamaa mtatuchanganya.
tutawachanganya nini?
Mtatuchanganya sana.
Nini?
Yaani ukutana na bibi kabadilisha shape, ana wajukuu zake wanne, safi na maisha yanaenda. Silvia, pengine kipi sasa kinaweza kikafanyika kama mtu atabadilisha shape, awe na sababu za msingi.
Yes.
Kama atachagua kuonekana hivi, awe na sababu za msingi. Yaani kitu gani tunaweza tukakifanya isije akawa mtu anaenda kwa mkumbo na hana taarifa sahihi za anachokifanya. Sababu kuna mmoja tulimuona mtandaoni anasema alibadili, lakini ni kama hakuwa na maarifa ya kutosha na hakuwa na taarifa sahihi, na madhara ni mengi kuliko kila alichokuwa anakitafuta. Sasa anatamani bora arudi kule ambako Mwenyezi Mungu alikuwa amemjali.
Mimi kitu naweza kusema hapo, kwa sababu hatuna elimu ya kutosha kuhusiana na nini ambacho tunakihitaji. Kwa mfano, ukiangalia statement ambayo ilitolewa ujio wa huduma ya Mloganzila ni ndogo sana kuliko comments na mawazo ambayo yalitokea baada ya kile kitu kutangazwa rasmi. Kwa hiyo Watu hawaendi kwa sababu wameipata ile statement ambayo ilitolewa na pengine watu hawajaiona, lakini wameona tu zile comment kwamba kuna Mloganzila unafanya 1 2 3 hivyo. So kitu ambacho mimi naweza nikashauri kitengo chenyewe cha Mloganzila kiweze kujiandaa, yani kiandae jopo kabisa ambalo linaweza kutoa kwanza faida ambazo unazipata baada ya kufanya unachotaka kukifanya, lakini ni mpaka lini unaweza ukasustain kwenye huo muonekano, na je, madhara yake yanatarajiwa kuwa yapi? Isije ikawa tu kwamba wana influence watu kwenda bila kuambia side effects zinakuja kuwa nini. Lakini pia wapate sababu ambazo ni za muhimu, kama sababu ambazo labda ni za kimatibabu, let's say labda mtu amepata obesity,
Ndio ile walianza nayo. Hii sasa hivi wanasema ni beauty.
Hii sasa hivi ni beauty, beauty.
kwamba labda ili uweze kubadilika, ili uweze kupona, labda unahitaji kuondolewa nyama fulani hivi na hivi hivyo.
Beauty, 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 beauty.
Lakini kwa ajili ya muonekano mtu pia aweze kushauriwa kwanza,
Apewe zote madhara na faida.
apewe madhara na faida, lakini pia waweze kuangalia uchumi, kwa sababu tunavyoenda kuchukua urembo kwa gharama fulani, tujue kwamba tutakuja kurejesha palipopungua kwa gharama fulani.
Na kumaintain pia.
Kwa hiyo sio kwamba mtu labda, kwa mfano kama ni mimi nikibandika kucha ninajua kabisa nina wiki 2 za kutokufua. Kwa hiyo sishiki maji ili rangi yangu isije ikatoka, kucha lisije likang'oka nikapata hivyo.
Okay. Labda
Kwa hiyo
Na huwezi fua jinsi hapo.
hizi shape, labda ukibadilisha shape usipande daladala ni msukuma.
na nikiweka kucha ambazo ni ndefu zaidi ya hizi, ninajua kabisa sivai jinsi ambayo inanibana, kwa
Inabidi ndio.
Ndio, utavuaje sasa?
sababu kuivuta kuja huku itakuwa ni shughuli, naweza nikang'oa kucha. Kwa hiyo na hizo yes, na wenyewe wao wanaangalia, lakini pia watu ambao wana influence, awe ni mtu ambaye una uhakika naye.
Kwa hiyo hizi shape ukuta nazo zina vitu vyake. Asante.
Sio kwamba mimi labda kwa mfano, huu ni mfano, labda niko single, ninaona kabisa target yangu ni kwenda tu nitembee, yani huu mwaka usiishe kabla sijaingia kwenye mahusiano, nafanyaje? Labda naenda kujibadilisha shape, nitapita. Je, nina uhakika kama ninavyoenda kufanya ni jamii inakitaka? Watu target ambao ninayo itafaulu?
Asante.
Ikifeli nitafanya nini?
Asante.
Yeah.
Haya, anasema naitwa Abakari Hilary kutoka Abakari Hilary Ndembo aka Beka. Anasema mimi ninaitwa Maneno Matamu kutoka Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Jamani Beka, umebadili hadi maneno. Haya, anasema mwenyewe alotuumba pia ndio ambaye amepanga hivi tulivyo tukutanishwe na nani.
Ndio.
Toba! Kwa hiyo kumbe Mungu kakuumba hivyo, anakupangia mtu ukutana naye afu ukajibadilisha.
Kila mtu na amenikumbusha kuna mwalimu alikuwa anasema wewe jikubali, kila mtu na mrembo wake na mtanashati wake hivyo hivyo.
Kwa hiyo utakutana na mwingine. Uwi, kumekucha. Anasema mfano fundi ujenzi anatengeneza kwanza ramani ndo anajenga.
Ndio.
Sasa tunapobadili maumbile tunawachanganya wale ambao Mungu ametuumba kwa ajili yetu. Kumekucha Beka. Hey. Anasema ni kweli tunahitaji uhuru, lakini kumbukeni maisha bila uhuru ni utumwa, lakini uhuru bila mipaka ni uenda wazimu. Anasema Mungu anajua aliyotupangia, ndio maana ametuumba hivi. Mjipambe lakini msibadilishe maumbile. Beka hata kidogo, hata kidogo. Asante sana kwa ujumbe wako. Anasema hello weekend, mimi nadhani kubadili muonekano ni hamasa ya urembo bwana. Hebu jiulize, kwa nini kila siku fashion za nguo zinabadilika? Kama ni viatu, ni suruali, si zingekuwa zinatengenezwa zile zile? Sasa kama zinatengenezwa nyingine, kwa nini mtu na yeye asibadilishe muonekano? Hilo nalo neno. Anasema hivyo hivyo, tunapaka makeup, tunaweka kope, tunaongeza makalio, tuonekane na urembo bwana. Hata wanaume wenyewe wanaingia saluni siku hizi. Hey, naitwa Maria kutoka Dodoma. Maria, agiza juisi pale ya nani? Ya za mwembe, nakuja kulipia.
Za mwembe.
Thabit Matata wa Geita anasema ni hamasa ya urembo. Asante, tumepata ujumbe wako. Mwalimu Everest Cheo, tumepata ujumbe wako. Anasema mvuto ni muhimu sana. Naona dada hapo studio umevutia na hereni zako. We, kipindi na kanda sikio ilikuwa balaa. Anasema Elias nitaweka na kipini.
Au basi unaweka kipini.
Elias kutoka Mwanza, tumepata ujumbe wako. Huyu kutoka Shomari Luganzo wa Lushoto Tanga, tumepata ujumbe wako. Na huyu anasema mwanamke kupendeza bwana. Hey, acha dada wapendeze jamani, hadi wanaume waone wivu. Tumepata ujumbe wako. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi, muda wetu sio rafiki kabisa David.
Ila mtandao ulichotufanya Dr.
Umetukatili, tungempata dokta wetu wa Mloganzila
Angetuambia side effect kama wanawaambia.
ambazo
Lakini hey, hii ni Hello Weekend, next time tutapata time. Hamna namna.
Asante sana Nuru, nitakutafuta, nataka nibadilishe muonekano kidogo. Asante sana Silvia.
Karibu sana.
Karibu.
Naitwa Mercy Mbaya.
Nami naitwa David wa Karungi, asante kwa kuwa nasi. Hii ni Hello Weekend.